Habari ndugu mwana Kuku Village, leo nitaenda kukufundisha vifaa vya incubator. Kama unavyoona hapa, hii incubator inatakiwa tuiunganishe. Kwa hiyo inakuja na hii hapa cable yake ambayo ni power cable, lakini ukija ukageuka na kuangalia huku nyuma kunakuwa pia kuna cable ambazo zinazoenda kuunganishwa katika hii hapa controller. Hii hapa ndo controller incubator yenyewe, na ukija ukaangalia sehemu ya power cable inakuja inaingia hapa. Kama unavyopaona hapa tuna AC 220 voltage, alafu pia huku chini nafikiri unaona hizi pini ambazo zinazoenda kuingia huku. Hii pini ndogo itaenda ikaingie hapa na hii pini kubwa itaenda ikaingie pale. Huku katika power controller yetu, ukiangalia pale kuna na fan iko pale. Ambayo ni cooling fan. Ukiacha hilo, mbele yake pia kuna power failure alarm, kwa maana kwamba kama kukiwa kuna umeme mdogo au umeme ukizidi, ile pale alarm ndio itakuwa inapiga kelele. Nafikiri hapo mmeweza kuiona. Tukiachana na hizo sehemu za controller yetu hiyo, controller yetu hii hapa, nafikiri tutakuja tutaelekezana pia jinsi ya kutumia hii hapa incubator. Na incubator hii ni intelligent hatching machine, ni moja ya incubator ambazo ni nzuri sana. Na incubator hizi zinakuwa zina system mbili, kwa maana kwamba kuna system number 1 pamoja na system number 2. System number 1 ikifeli, system number 2 ina backup, yani ina take over. Kwa hiyo hii hapa iko hivi. Kwa hiyo hii power controller inakuwa inakuja na system mbili. Ukiacha hilo, hizi hapa pamoja hizi ni button ambazo nitakuja nitakuonesha matumizi yake baadaye. Kwa hiyo tukitoka hapo, tukifungua incubator yetu, hii incubator ni bado mpya kabisa. Nafikiri unaweza ukaiona, tunaifungua ndani, haijawa connected na kitu chochote kile, kwa maana kwamba bado haijaanza kutumika. Nafikiri kule juu nimesha kuonesha. Tukija hapa kuna circuit mbili. Circuit ya kwanza hii hapa, hii tutaweka kwa ajili ya mashine ya kupandisha maji. Alafu circuit hii ya pili tutaiweka kwa ajili ya heater. Okay? Tukiacha hilo, ukija ukaangalia hii hapa ni cable kwa ajili ya heater, nafikiri unaiona. Heater yetu tutaichomeka hapa, nafikiri unapaona. Tukiacha hapo, manake hii hapa ni mashine ya kupandisha maji. Nafikiri unaiona tunavyoifungua. Mashine hii ya kupandisha maji, ngoja nikufungulie uione. Kama nilivyokuambia, hii hapa ni switch yake, ni cable yake, I mean power cable yenyewe tutakuja tutaichomeka hapa. Kwa hiyo kama nilivyokuwa nimekuambia awali, moja tutachomeka kwa ajili ya heater, nyingine tutaweza kuchomeka kwa ajili ya hii hapa mashine ya kupandisha maji. Mashine hii huwa inakuja inakaa humu ndani. Inakaa humu ndani kwa maana kwamba inakaa hapa. Nafikiri unaona. Ikija inatakiwa unakuja unaiweka kwa humu ndani. Okay. Tukimaliza kwa maana kwamba hii hapa ni rejeta. Nafikiri unaiona. Sasa rejeta hii hapa nitakuonesha baadaye, nitakuja nitaelezea kila kimoja matumizi yake. Okay? Hii hapa kama nilivyosema, hii hapa ni mashine ya kupandisha maji. Mashine hii hapa ya kupandisha maji inatakiwa ikae, kwa maana kwamba itakaa, nafikiri ni kuonesha inavyotakiwa kukaa ikiwa humu ndani. Ikiwa humu ndani inakaa hivi. Kwa maana yake tutaiweka itakaa hapa hivi. Tukishaiweka ikakaa hivi, alafu hii pipe tunaichomeka hapa. Tutaichomeka hapa kwenye juu ya hili eneo hili hapa. Nafikiri unaiona. Tukishaichomeka hapa, alafu tunakuja tunaingiza kwenye hii rejeta. Kwa hiyo inakaa hivi. Kwa hiyo maji yakiwa yanapanda, yatakuwa yanapanda, yanaingia, yanashushwa hapa. Nitakueleza kwa nini hizi mashine zinakuwa na rejeta na uzuri wa rejeta hizi ni upi. Pale ambapo nafikiri video ijayo nitakuonyesha jinsi ya kila kifaa hiki hapa katika hii hapa incubator jinsi kinavyofanya kazi. Nafikiri umenielewa. Kwa hiyo hii hapa ikikaa hapa, hii mashine ya kupandisha maji tunakuja tunaichomeka hapa. Kwa hiyo cha msingi tutakachotakiwa kukifanya, humu tutaenda tutajaza maji.
Sasa tunaendelea kuongelea ni vifaa ambavyo tulivyokuwa tunaviunganisha, na hili ni tenki la maji, kwa maana kwamba maji yanawekwa humu ndani kwa ajili ya kupoza, kwa ajili ya kutoa mvuke ili kuweza kupatikana humidity kwa ajili ya incubator yetu. Nitakuonyesha huko ndani pakoje. Nafikiri nimeweka hapa ili uweze kuona. Hiki ni kizibo ambacho kinachoenda kufungwa hapa. Kinafungwa hapa kwa maana kwamba hapa ndo tunaenda kuweka hii pipe, hichi kipira kipipe hiki ambacho kitaenda kitachomekwa hapa. Baada ya kuchomekwa hapa, kitakachofanyika, ukiangalia kwa chini huku, hili tenki la maji linakaa hapa chini. Kwa maana yake nafikiri unakiona kile kitundu kile pale. Kile kitundu kazi yake ni kupitisha hiyo pipe ya maji. Hizi incubator zenyewe huwa zinatumia maji ambayo yanakuwa yanatokea nje. Kwa hiyo nje unaweza kaweka ndoo au kaweka chanzo kingine cha maji, baada ya kukaa unafungua fungua incubator kila siku au mara kwa mara pale maji ambapo atakapokuwa yameisha. Wewe utakachokuwa unakifanya ni kupima tu, ni kuangalia tu kwenye ndoo yako, kama maji yamepungua basi utaongeza, na hakikisha tu pia unakuwa unafuatilia kama maji yanatoka vizuri au yameziba. Hilo jambo la msingi sana na la kufuatilia. Nafikiri unaona hii hapa. Hii hapa pipe mara nyingi mimi huwa naitumia kwenye kuchomekea hapa ili kuweza kusaidia ile pipe ile ndogo nilokuonyesha kufunga kule isiweze kupinda. Kwa hiyo huwa naichomeka hapo. Kwa hiyo huwa naichomeka hapo kwa maana kwamba ile pipe ndogo huwa inapita humu ndani. Kwa hiyo nafikiri ukiangalia hili ina uwezo wa kukunjika. Kwa hiyo halina uwezo wa kusababisha ile ikaweza kujikunja hivi ikaja ikaziba. Kwa hiyo tunafanya hivyo. Haka kadude haka hapa kazi yake tunakoenda ni kukachomeka kwenye ile water pump ile. Tunachomeka kwa mbele. Kwa hiyo kazi yake haka katakuwa kanatoa maji. Kanatoa maji kwenye ile water pump. Nafikiri hapo umeweza kunielewa. Okay, nafikiri umeona nimeshaichomeka, nimechomeka humu ndani hii pipe. Kwa hiyo kinachofanyika sasa hapa, hii pipe inatakiwa ipitishwe hapa iende ikatokee kule nyuma. Ikitokea kule nyuma, alafu kisha nitaenda nitaivuta. Unaona? Kwa hii kazi yake ni kuprotect hii pipe ya ndani isiweze kujikunja. Kwa hiyo ndo natumia kwa staili hiyo. Okay, bila shaka nafikiri umeona ilivyotokeza huko nyuma. Kwa hiyo sasa hii huwa inakuja sasa tunaileta, nafikiri hii ndoo unaiona. Juu yake pia kuna ndoo ambayo inakuwa ina tundu. Kwa hiyo tukiweka hapa, maana yake sasa maji yanakuwa yanaingia kwenye incubator kwa kutumia gravitational force. Nafikiri umeweza kunielewa. Inakuwa staili hiyo. Okay. Tukija katika mfumo wetu huu, kama nilivyokuambia, kuna hii pipe ambayo tumeichomeka. Inatoka hapa, tukaja tukasema, tukaja tukaichomeka hapa. Hii ndio ile water pump ambayo nilipokuwa nimekwambia tunaichomeka hivyo. Alafu hii hapa ni ile rejeta na yenyewe tumeshaiseti, tumeshaiweka cable, power cable ya water pump hii hapa. Kwa hiyo hii tutaichukua, tutaenda tutaichomeka hapa.
Umeona? Kwa hiyo baada ya kuichomeka hapo, kule nafikiri nilikuonesha kwenye hili pipe, unaona jinsi inavyokuwa. Hii hapa sasa ndo itakayoenda na kutumika kufunga hapa. Kwa hiyo maji yakiwa yanaingia humu ndani, nafikiri unaona yatakuwa yanaingia humu ndani. Tutakuja tuelekezana siku nyingine kwenye jinsi ya hii inavyofanya kazi. Kwa ile pale tunaenda tunaifunga pale kwa ajili ya maji ya kuweza kuruhusu maji yaweze kuingia ndani. Kingine pia nilikuonesha kuhusu power cable ya heater ya chini ambayo na yenyewe pia tutaenda tutaifungua, alafu kisha tutaenda tutaifunga, tutaenda tutaichomeka kwenye saketi nyingine ambazo katika hizo saketi mbili zilizokuwa zimeunganishwa. Kwa hiyo yenyewe tunaenda tunaichomeka hapa. Nafikiri umeona sasa. Hii imechomekwa hapa na hii imechomekwa hapa. Kwa system nzima ya heater pamoja na water pump zimekaa sawa, kiasi kwamba tukiruhusu umeme zote zinaweza kufanya kazi, lakini hatuwezi kuruhusu bila kuweka maji. Kingine ni hiki hapa kipira hiki. Hichi kipira bosi kinaenda kukaa kwenye water pump. Kinakaa kwenye water pump kwa hapa, nafikiri unapaona. Kinakaa kwenye hichi kitundu hiki. Okay, nafikiri umeona tumesha kachomeka, kamechomekeka vizuri kabisa na kameweza kuingia. Kwa hiyo haka ka pipe kazi yake ndo kanaingia hapo. Kwa hiyo hichi kipira sasa mara nyingi huwa kinamwaga maji. Kwa hiyo ili kuepusha kisimwage maji yakamwagikia ndani ya incubator, mara nyingi unatakiwa ukibane ili kisiweze kuinuka. Kwa hiyo mara nyingi mimi huwa nakiweka chini na kibana huku, unaweza kukibana hata hapa, kwa hata kikiwa kinatoa maji, maji yake hayawezi kuruka yakatoka nje ya incubator. Nafikiri umekiona ninavyokibana. Kwa hiyo inakuwa hivyo. Kwa hiyo jinsi ya kuseti na kuorganize hii incubator ndio iko hivyo. Nafikiri kilichobaki kwa haraka haraka labda ni kuweka maji pamoja na kuwasha mashine, na hakuna lingine, pamoja na kuweka mayai. Tray za mayai nafikiri hizi hapa unaziona hizi hapa. Kwa hiyo next time nitakuelekeza jinsi ya kuwasha mashine na kuioperate na vifaa vingine, kwa nini hiki kiko hivi na hiki kazi yake ni nini.